Kipindi hiki kimelipiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Basi sitawadanganya. Sina ujumbe ambao utafanya matatizo yenu yote yapotee, lakini nina ujumbe mmoja ambao unaweza kuwabadilisha kabisa hivi kwamba hutajali. Amen. Na hilo ndilo wazo langu. Tunaendelea kujaribu kumfanya Mungu abadilishe matatizo yetu, na yeye anataka kutubadilisha sisi. Unajua, Waisraeli walisitasita kwa miaka 18 kuhusu jambo ambalo Mungu alikuwa amewaambia wafanye. Alikuwa amewaambia wajenge nyumba yake, na kwa miaka 18 walikuwa wanashughulikia kujenga nyumba zao wenyewe. Hadithi hii inapatikana katika Hagai. Nami sitawasomea andiko lote ili kuokoa wakati, lakini hebu niwasomee sehemu yake ndogo tu. Bwana wa majeshi asema hivi, ya kwamba watu hao husema kwamba huu sio wakati tupasao kuja, huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Na katika tafsiri Amplified inasema hata ingawa Mungu aliamuru kwamba ijengwe miaka 18 kabla. Ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai. Sasa orodhesha, sikiliza tu. Kwa hivyo naomba kama tu Mungu, kwani kuna shida gani? Sielewi shida ni nini. Kila wakati ninapopata kitu kidogo mtu mwingine anakichukua. Kwa hiyo Mungu akawatumia neno, mnataka kujua shida ni nini? Basi shida ni hii. Je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika? Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo, mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji, mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kutia katika mfuko uliotoboka toboka. Ndiyo Bwana, ninajua hilo ndilo ninalokuomba juu yake. Bwana asema hivi, zitafakarini njia zenu. Jamani, kuna mtu yote aliye macho huko? Yaani, je, inawezekana tu? Sasa sisemi kwamba inawezekana. Lakini je, inawezekana hata kwa umbali kwamba labda tatizo lako ni kosa lako mwenyewe? Yaani, yamkini si kosa lako, lakini ninajua tu yamkini si kosa lako, lakini nilikuwa nataka tu kulitupa hilo kama jambo ambalo unaweza kulitafakari wakati unapokuwa unamlaumu shetani na kuwalaumu watu wote wengine na kulaumu serikali na unajua. Na pengine ungesema tu, Mungu, je, kuna jambo ambalo nilipaswa kufanya na sikulifanya? Yaani, linastahili kutafakariwa. Amen. Wewe usiwe kama yule mwanamke aliyekuwa anaolewa kwa mara ya 7. Na hili ni kweli kabisa. Akaja kwa mchungaji wake akasema, sasa ninaolewa hii Jumamosi kwa mara ya 7. Na nakutaka wewe uombe kwamba huyu mwanamume anifanyie mambo kwa usahihi. Nashukuru Mungu huyo mchungaji alikuwa mtu wa ujasiri na akamwangalia na akasema, basi kwa kuwa wewe ndiwe mtu wa pekee uliyehusika katika ndoa hizi zote 7, labda ni bora zaidi tukuombee wewe na sio yule mwanamume anataka kukuoa. Haiwezi kuwa mimi. Haiwezi kuwa mimi. Ninakumbuka siku moja nilipokuwa namwombea Dave abadilike na Mungu akasema Dave siye tatizo, na nikafikiri tatizo ni nani basi? Hapa hakuna mtu mwingine ila yeye na mimi. Ninamaanisha haingewezekana kuwa mimi. Haingewezekana kuwa mimi. Sawa. Mtu nayempenda zaidi katika Biblia, Yohana sura ya 5 kifungu cha 2 mpaka cha 8. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano au kama mianya, vibaraza vidogo. Kwa hivyo kulikuwa na hii birika kubwa, Na kulikuwa na hili jengo lililojengwa kuizunguka lililokuwa na malango au milango tofauti ya kuingia katika hiyo birika. Na mara moja kwa mwaka malaika angekuja kuyatibua yale maji, na yeyote aliyekuwa wa kwanza kuingia katika ile birika, kama alikuwa mgonjwa, alipona mara moja kwa mwaka. Na kwa hivyo ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete nao waliopooza. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Na si hilo ni swali la kuchekesha, lakini ona, kulikuwa na zaidi juu yake. Yaani Yesu kwa kweli alikuwa anasema, je, kwa kweli utafanya yale ambayo yanatakiwa ili maisha yako yanyoshwe kabisa? Na kwa hivyo, je, naweza tu kukiguza hicho kichwa chako kidogo na kizuri leo na kusema kwa njia nzuri zaidi ninayojua, je, uko tayari kufanya kile unachotakiwa kufanya ili maisha yako yanyoshwe kabisa? Itachukua zaidi ya mchungaji wako kukuwekea mikono na kukuombea, na itachukua zaidi ya kunitazama kwenye televisheni. Itachukua zaidi ya kuja katika hili kongamano. Jamani, hili ni rahisi. Kile tunachotakiwa kufanya ni kukaa huko na kunicheka wakati ninapochekesha. Na usijaribu kulia wakati mimi silii. Hebu sikiliza huo mziki mzuri. Mungu wangu, tumewaletea mziki bora zaidi hii wikendi. Unajua mziki ule, Mungu wangu. Umepata haya mahubiri yote na ni bila malipo. Yaani, hukuwa na haja ya kukata tikiti. Hukuwa na haja ya unajua, huna haja ya kufanya chochote. Ulikuja tu na kukaa chini. Sawa. Lakini kuna mtu aliyelazimika kufanya jambo ili wewe upate kile ulicho nacho leo. Baadhi ya wale watu walionyosha mikono yao na wakasema ni wabia, walikulipia kiti chako. Amen. Na kisha mnapiga makofi, mnashangilia. Ni vizuri sana. Siku zote lilikuwa kongamano zuri sana, zuri tu sana. Lakini sasa hili kongamano limekwisha. Sio sasa, lakini leo mchana mtasema kongamano limekwisha, na kisha hamtakuwa na ule mziki mzuri na mataa na wanahabari. Unarudi nyumbani kwa ule ule uharibifu ulioacha. Basi sitawadanganya. Sina ujumbe ambao utafanya matatizo yenu yote yapotee, lakini nina ujumbe mmoja ambao unaweza kuwabadilisha kabisa hivi kwamba hutajali. Amen. Na hilo ndilo wazo langu. Tunaendelea kujaribu kumfanya Mungu abadilishe matatizo yetu, na yeye anataka kutubadilisha sisi. Huhu, ninafurahi sana, siwezi hata kujizuia. Sawa, na turudi kwa ile mwanaume mgonjwa. Wataka kuwa mzima kweli? Yule mgonjwa akamjibu, sasa ni lazima uone hili. Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa. Sina mtu wa kuvifanya kwa ajili yangu. Ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Sasa nimelitafakari hili sana kwa sababu nimekuwa nikihubiri kuhusu mtu kwa miaka 42. Na yamkini umechoka kusikia kuhusu huyu mtu, lakini ni lazima tu nihubiri juu yake. Kwa sababu kama alikuwa amelala pale miaka 38, ningefikiri kwamba angalau kwa hiyo miaka 38 angekuwa amegaagaa. Angeweza kugaagaa njiani hadi ukingoni mwa ile birika.
Na angekuwa na mtazamo huu, mwaka ujao hakuna mtu atakayeingia mbele yangu. Kwa sababu yule malaika atakapotokea, nitakuwa katika huo ukingo wangu wa ushindi sana hivi kwamba nitaanguka tu mle majini. Sasa ungefikiri Yesu angesikia huruma kwa ajili ya huyu jamaa, lakini hakufanya hivyo. Oh, umelala hapo kwa miaka 38. Oh, Mungu wangu. Siku zote mtu mwingine anaingia mbele yako. Oh, hakuna mtu akukutia birikani. Unajua Yesu alimwambia nini? Simama. Simama. Na tafsiri ya Biblia Amplified baada ya simama kuna alama kubwa ya mshangao. Na kisha si hilo peke yake, na hii sehemu naipenda. Na akasema, jitwike godoro lako. Kwa maneno mengine, ondoa uharibifu uliofanya kwa hii miaka yote 40 huku ukiwa unazunguka zunguka nyikani. Jamani. Sijui kuhusu wewe, lakini mimi niko tayari kwa kikombe cha kahawa. Na wakati mwingine nafikiri namna hiyo wakati ninapohubiri. Naelekea kuwa tayari kwa kikombe cha kahawa. Nina birika langu mwenyewe pale nyuma. Ni lazima unywe kafeini mpaka upako uingie ndani. Sasa utakuwa na furaha kujua kwamba mtazamo mbaya namba 3 kwa kweli nilihubiri juu yake jana usiku bila kukusudia. Tafadhali nirahisishie kila kitu kwa sababu siwezi kuvumilia wakati mambo yanapokuwa magumu kupita kiasi. Ambapo mtazamo sahihi ungekuwa, lete, naweza kufanya kila kitu ninachotakiwa kufanya kupitia kwa Kristo ambaye ndiye nguvu yangu. Katika kile kitabu Mawazo yenye Uwezo ambacho nilizungumza nanyi juu yake, hicho ndicho cha kwanza kati ya mawazo 12 yenye uwezo, na ninawahimiza watu wachukue kimoja chapo. Wachukue mwaka mmoja kukipitia na wachukue kimoja chapo na kwa mwezi mzima watafakari juu yake na waseme kwa sauti kama mara 20, naweza kufanya chochote ninachotakiwa kufanya katika maisha kupitia Kristo ambaye ndiye nguvu yangu. Mimi siogopi, sitarudi nyuma, mimi si mwoga. Kupitia kwa Kristo naweza kufanya chochote ninachotakiwa kufanya. Na ukifanya hivyo, uko tayari kwa chochote kile kitakachokuja. Kama una hii dhana kwamba siku moja utapata hapa mahali katika maisha ambapo huna matatizo yoyote, basi shetani atakuwa amekudanganya kweli, kwa sababu hayo si maisha halisi. Tuna nyakati maishani mwetu ambapo kila kitu ni kizuri, lakini unajua kwamba kuna majira katika maisha yetu, na tunapitia majira ya baridi na kisha ya kuchipua, na tunapenda hayo, kisha majira ya joto, na hasa napenda majira ya kupukutika, na lo, ni majira ya baridi tena. Kuna dhoruba nyingi sana na si zote tunazoziona kimbele. Amen. Hili ni gumu kupita kiasi, siwezi kulistahimili. Ninapenda Kumbukumbu la Torati sura ya 8 kwa sababu nilikuwa ninaishi na sikuelewa ni kitu gani kilichokuwa kinaendelea maishani mwangu, na kile ninachomaanisha kwa hilo ni kila kitu kilikuwa kigumu sana. Mungu wangu. Oh, ndio, ninaweza kusimama hapa leo na sijui watu 6,000 7,000 hapa leo, na hilo ni ajabu sana. Lakini unajua nini? Niliendesha mikutano ya watu 5 na watu 9. Tulikuwa na mkutano usiku mmoja na kulikuwa na dhoruba ya theluji, watu 9 peke yake na 5 nilikuja nao mimi. Yaani nilifundisha katika kila senta ya sherehe ambapo ungelazimika kuingia na kufagia chakula kutoka kwenye sakafu kilichokuwa kimeanguka usiku wa jana katika hiyo sherehe. Nimehubiri katika makanisa yaliyokuwa yamekufa sana, hata ungekuwa umepiga kelele kwa masaa 5 na hungeweza kupata mtu yeyote wa hata kuonyesha kukenua usoni mwake. Ninakumbuka miaka ambayo mimi na Dave tuliendesha gari kwenda huku na huko katika njia kuu na gari letu dogo liitwalo Bubble Trailer huko nyuma ya gari, na hatukuwa hata na pesa za kukaa hotelini. Tungesimama katika mkahawa wa chakula cha haraka na kuegesha hapo, na Dave angepata lepe la usingizi ili aweze kutuendesha kuturudisha nyumbani. Na hizo zilikuwa baadhi ya siku nzuri zaidi. Tuliona miujiza mingi sana kutoka kwa Mungu. Hatukuwa na mtu mwingine ila Mungu, na wakati niye peke yake uliye naye, yeye huonekana. Amen. Na kisha Mungu akanielekeza kwa Kumbukumbu la Torati 8 na akasema, nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze, kukujaribu, kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri zake au la. Na kisha katika kifungu cha 7 inasema, kwa kuwa Bwana Mungu wako yuakuingiza katika nchi nzuri, nchi yenye vijito vya maji na chemichemi na visima vibubujikavyo katika mabonde na milima. Niliwaleta kwa kupitia njia ngumu ili kuwajaribu, ili niwatweze, ili nithibitishe, nione kama mtashika amri zangu katika bonde, kwa sababu kama mtazishika hata juu mlimani hamtazishika. Je, mnaelewa haya ninayosema? Oh, kama maisha yangekuwa rahisi zaidi. Hasha, ni lazima ujifunze jinsi ya kumtii Mungu katika jangwa. Ni lazima ujifunze jinsi ya kufanya kile kilicho sahihi wakati hakuna mtu anayekutazama. Kisha nyakati nzuri zitakapokuja, hutategwa na hivyo vitu na baraka na umaarufu na hili na lile na mambo mengine yoyote. Unajua nini? Ninaweza kukuambia kwamba mimi mwenyewe sijifurahii hata kidogo, kwa sababu nimepitia jambo hili tena na tena na tena, na ninaweza kukuambia kile kinachochukua miaka mingi kujenga, Mungu anaweza kukiporomosha kwa sekunde 5. Na nina hofu ya heshima kwa Mungu, na hilo manake ni kwamba sitafanya mambo makusudi ambayo ninajua kwamba hataki mimi niyafanye. Na tunahitaji baadhi ya hiyo hofu yenye heshima na uchaji irudi. Sasa hata hujui kama hilo utalipigia makofi au la. Sisemi kuhusu kumwogopa Mungu kwa njia mbaya, lakini nazungumza kuhusu kumcha Mungu, hofu yenye heshima. Mungu ni Mungu, na siwezi tu kumpuuza na kufanya kile nitakacho kufanya na nione nitakuwa na maisha mazuri sana. Na kuhusu Petero wa kwanza 4:12, je, na kuhusu huu mtazamo, unajua, oh, siwezi kuifanya kama ni ngumu. La, naweza kufanya chochote ninachotakiwa kufanya. Sitaiacha, sitavunjika moyo. Petero wa kwanza 4:12, wapenzi, msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu unawapata kama moto ili kuwajaribu. Sawa, niangalieni, hebu niwaambie jambo. Hujui kamwe kile ambacho kwa kweli unakijua mpaka ujaribiwe. Yaani watu wengine wanaweza kufikiri wana imani nyingi sana. Wao ndio mfano wa juu wa imani katika kanisa lao na kwa marafiki zao. Oh, unaweza kumwambia mtu mwingine yeyote jinsi ya kumwamini Mungu. Sasa wewe muamini Mungu naye atakupitisha katika hilo. Mtwike tu fadhaa zako na usijali mpaka lifanyike kwako. Na haliachi. Na sio tatizo la siku moja tu, ni tatizo la miaka 5 au la. Je, kuna mtu yeyote anayejua nazungumzia nini? Huo ndio wakati ambao ni lazima uamke kila asubuhi na useme, Mungu, nipe neema ya kukutumikia na moyo wangu wote, hata hali katika maisha yangu ziwe mbaya namna gani. Unafanya kile kilicho sahihi wakati maisha si sahihi kwako, na utapitia hali hiyo na kufika mahali pa ushindi ambao hakuna mtu anayeweza kukupokonya. Jamani, ni wangapi kati yenu wanataka kukua? Marko sura ya 4:35 hadi 38. Siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Kanda ya kwanza ya mafundisho niliyowahi kusikia ilichukuliwa kutoka kwa haya maandiko.
Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Sasa kumbuka, Yesu alisema na tuvuke mpaka ng'ambo. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwa katika sherti, amelala juu ya mto. Je, umewahi kuhisi namna hiyo unapomhitaji Mungu amelala? Wakamwamsha, wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Niko. Ona, hatuna haja hata ya kujua Mungu anafanya nini. Kile tunachotakiwa kujua ni niko hapa. Jamani. Na ukiendelea kusoma mpaka Marko sura ya 5 kifungu cha kwanza kinasema, wakafika ng'ambo ya bahari. Nataka kukuambia, Mungu anaposema na tutoke hapa na tuende ng'ambo, sitaki kujua ni dhoruba ngapi zitakupiga hapo katikati, utaishia upande ule mwingine kama hutavunjika moyo tu. Unajua ni rahisi kuanza jambo, kila mmoja anasisimuka kwa ajili ya mwanzo. Uhu! Ni lazima maisha yangu yanyoshwe vizuri. Jamani, nilienda kwa lile kongamano la Joyce Meyer na akanisisimua sana. Na ninamwambia hivi sasa mambo yatabadilika. Na jamaa, unapofikia mwisho na tuseme na turudi miaka 5 ijayo, na unakuwa kama, oh jamaa Joyce, sasa nimepata ushindi. Yaani kila kitu ni kizuri sana. Lakini unajua nini? Katika hiyo miaka 5 ni lazima upite hapo katikati. Na hapo ndipo tunapopoteza watu, hapo katikati. Kwa sababu wakati huu unatoka nje na huna muziki na huna hiki na kile na kitu kingine. Na kisha andiko moja la mwisho, Mathayo 20:20 hadi 22. Ndipo mama yao wana wa Zebedayo akamwendea pamoja na wanawe, akamsujudia na kumwomba neno. Akamwambia, wataka nini? Akamwambia, agiza kwamba hawa wanangu wawili waketi, mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto katika ufalme wako. Yesu akajibu akasema, hamjui mnaloliomba. Je, mnaweza kunywea kikombe nitakachonywea mimi? Mnaelewa hilo? Anasema, sawa, mnataka mahali pa heshima? Ni lazima mpitie mambo fulani ndipo muweze kupapata. Amen. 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 Ndiyo, ninasimama hapa sasa na niko kwenye televisheni ulimwenguni kote na hehe, ni vizuri sana. Hebu nikwambie kitu. Ninakumbuka mahali nilipokuwa. Ninakumbuka hiyo miaka 40. Na kwa hivyo ninafurahishwa na Mungu peke yake, si mimi mwenyewe, kwa sababu ninajua kwamba kile ninachofanya ni Mungu kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kama si yeye, hakuna namna ningeweza kukifanya. Jamani, simama kwa miguu yako. Woo! Haya, hebu na tufanye mazoezi. Sema, ninaweza kufanya chochote ninachotakiwa kufanya kupitia kwa Kristo ambaye ndiye nguvu zangu. Mara nyingi mimi husema mahali inapoenda akili, mtu huenda huko huko. Kuchagua yale tunayowazia na kujifunza kuwaza kulingana na neno la Mungu kutatuwezesha kukamilisha mambo ambayo hatujawahi kuota kwamba tungeyafanya.
Tunatumai umefurahia kipindi cha leo. Kipindi hiki kimelipiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.